Biashara ya meli katika pwani ya Somalia inazidi kuwa hatari na ya kuogofya siku hizi kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa maharamia wanaoteka meli nyara katika gimba la maji. Maharamia ambao wamelemaza biashara katika ufuo wa Ghuba la Edeni. Kufuatana na mkataba wa Umoja wa Mataifa juu ya sheria za bahari, uharamia ni matendo ya jinai yoyote yanayotekelezwa baharini na mabaharia au abiria wa meli au ndege ya kibinafsi dhidi ya meli au ndege nyingine au dhidi ya watu na mali kwenye chombo cha aina hii. Ghuba hii ina urefu wa kilomita 1000 na upana wake ni kati ya kilomita 150 hadi 440. Kimo cha maji hufikia urefu wa mita 3748. Imepakana na nchi za Yemen, Somalia au Somaliland na Djibouti. Pasi na kupumzika, tuliendelea na ziara yetu kutoka Garowe kuelekea El, ngome ya maharamia, licha ya panda shuka za hapa na pale. Lakini kwanza ilinibidi nibadilishe pesa zangu na hizi za Somalia ambazo ni sawia na shilingi 5,000 za Kenya. Ishara tosha, pesa za uharamia hazina dhamana Somalia, na ndiposa wameamua kuwekeza katika mataifa ya nje. Siku ya nne tukaanza safari yetu nyakati za usiku kuepusha shauku ya wenyeji. Ni saa 8 za usiku na tuko njiani kuelekea mji wa El, kilomita 180 kutoka Garowe, mahala ambapo shughuli zote za uharamia hutendeka. Tuna matumaini ya kwamba iwapo tutafika huko salama salimina, basi huenda labda tukabahatika na kuzungumza na baadhi ya maharamia. Lakini kwanza kabisa cha muhimu nchini Somalia ni usalama wa waandishi wa habari, na ndiposa siku ya leo tumefanikiwa na kuweza kuwakodisha baadhi ya maafisa wa kulinda usalama kuhakikisha usalama wetu katika ziara hii ya kuelekea mji wa El. Safari ilikuwa ya kuchosha na ya kuogofya kutokana na uvamizi ya mara kwa mara. Kwa wakati mmoja ilibidi tujibanze katika kitongoji hiki cha Hasbahale ili mradi tuendelee na safari yetu siku ifuatayo.
Say good night to the camera.
Good night guys.
Say good night.
Oh, you.
Say good night now.
Good night.
Asubuhi na macheo tuliamka na kuendelea na safari yetu kabla ya kupitia ngome ya kwanza ya maharamia. Kulingana na wenyeji kutoka kitongoji hichi ni kwamba pesa kubwa maharamia kuwahi kupata ilikuwa mwaka wa 2005 baada ya wao kufanikiwa kuiteka nyara meli aina ya Bahari India kutoka Italiano. Baada ya kupata pesa hizo ambazo ni dola 500,000 za Marekani, waliwahi kukutana katika uwanja huu mdogo na kufanya ugavi wa pesa hizo kabla ya kugundua utamu wa pesa zinazotokana na uharamia. Saa 4 za asubuhi tuliwasili na bila ya kupoteza wakati kufululiza moja kwa moja hadi kwenye ufuo wa Ghuba la Edeni, ngome kuu ya maharamia. Abshir Abdullahi Abdulle ndilo jina lake, pandikizi la mtu ambaye kimo chake ni takriban futi 7 kwa urefu. Lugha ya kazi boya. Yeye ni mmoja wa waanzilishi wa uharamia mjini El, mtekaji nyara wa meli zaidi ya 10 na ambaye sasa ameiasi kazi hiyo kutokana na chagizo la wazee na viongozi wa kidini. Boya amejipatia mamilioni ya pesa na kupoteza zote kwa anasa na ukahaba.
Hata hivyo, hakusita kutuelezea jinsi wanavyotekeleza zoezi hilo.
Sisi huwa katika kikundi cha watu 10. Tunapoiteka meli nyara, tunawasiliana na wenye meli hizo na kuitisha fidia yetu, huku wale waliobakia nje wakituletea chakula na maji kila tunapohitaji. Baadaye pesa huletwa kwa helikopta na kutupwa baharini ikiwa imefungwa vizuri.
Boya anasema zoezi hili hutendeka kwa uwazi, kwani linahusisha makundi matatu. Kundi la kwanza ni la maharamia kama 10 hivi. Kundi la pili ni la wanaowaletea chakula, na kundi la tatu ni la matajiri wanaopata 50% ya pesa hizo.
The leaders, the ones who have financed the operation, more accurately, have paid for the fuel and weapons and so on. They get 50%. Then the people who do the actual operation or on the ship get 30% of the ransom. And then those that bring provisions and supplies from shore get the rest of the 20%.
Matajiri ambao hucheza kadi zao wakiwa nchi jirani za Somalia, yaani Kenya na Dubai.
Malaha wakiil wuu ka yahay, haddana waa
Kila mtu ana mkubwa wake na ni wengi. Pia inategemea na mtu, kama ana jamaa Nairobi, yeye hutuma pesa, lakini kwa kikundi chetu hakuna.
laakiin qolo shoora nagula jirta, banaanka nagama jirto.
And the way it seems from the outset, it seems it's something organized. And I think it's not only even about the Somalis. I think non-Somali hands are also into this.
Ajabu ni jinsi zoezi hili hufanyika kwa uwazi mbele ya manuari za kijeshi za Marekani, Ufaransa, Urusi na Ujerumani, miongoni mwa meli nyingine za kivita, kutokana na sheria za Umoja wa Mataifa.
Wuxuu ku weydiiyaa Maraykan ma ka war hayaa hawshaa ku jirtaan?
Wamarekani wanajua, hata serikali zingine hushuhudia zoezi hili, lakini hakuna chochote kile wanachoweza kufanya.
Waa ka warhaya, waxaan ka warhayn.
Kwa mujibu wa afisa mmoja mkuu wa serikalini nchini Somalia ambaye tumebana jina lake, ndege aina ya helikopta inayopeleka pesa hizo hukodeshwa nchini Kenya na Djibouti. Punde tu baada ya wao kupata fidia hizo, pesa hizo huanza kuwafikia wakubwa wao waliopiga kambi Nairobi, Dubai na Somalia.
The only countries who are accepting Somali passports is Ethiopia, Kenya, and Djibouti. And how you yourself, you experience how difficult it is to go in Djibouti.
Kenya inachaguliwa kwa sababu ya udhaifu wa sheria zake. Wabunge ama watu wanasiasa, viongozi ambao wamekuwa ni katika ulingo wa uongozi kwa muda mrefu, wamekuwa hawajathamini kitu kinaitwa Ukenya.
Je, ni mbinu ipi wanatumia kutuma fedha hizo nchini Kenya na Dubai pasipo na serikali husika kujua? Na je, ni kwa nini serikali ya Kenya imeshindwa kudhibiti vituo vidogo vya kutumia pesa almaarufu hawala kupitia maajenti wao wa KRA? Nani muhusika anayepeana ardhi za Wakenya katika Wizara ya Ardhi na Baraza la Mji wa Nairobi kiholela bila ya kuchunguza mienendo ya watu hawa? Kwa habari zaidi usikose kujiunga nami mwanahabari wako mpekuzi Mohammed Ali katika sehemu ya 4 ya makala haya, Katika Nyayo za Maharamia, nikufichulie mbinu inayotumiwa na maharamia hawa na kwa nini wamechagua Kenya. Mohammed Ali, makala ya Jicho Pevu, KTN Leo.